Hujambo mtazamaji, kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio China ya Kimataifa. Hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia hii leo. CGTN Kiswahili yaandaa warsha kuhusu fursa kwa nchi za Afrika kutokana na uamuzi wa China kuondoa ushuru wa bidhaa. Wawekezaji wa kimataifa wakusanyika Shanghai kujadili fursa mpya za uwekezaji nchini China kutokana na uchumi wake unaokua kwa kasi. Beijing yazindua kituo cha kwanza duniani cha huduma za wazee kinachosaidiwa na roboti. Kwa hizi na habari nyinginezo nyingi, jumuika nami Khamis Darwesh. Shirika la habari la China CGTN Kiswahili limeandaa warsha ya siku moja kuhusu fursa kwa nchi za Kiafrika kutokana na uamuzi wa China wa kuondoa ushuru wa bidhaa kwa asilimia 100 kutoka Afrika. Warsha hiyo iliwaleta pamoja wachumi, wafanyabiashara na wataalamu mbalimbali. Hii hapa ripoti niliyoiandaa. Sera hii inalenga kukuza ukuaji wa viwanda barani Afrika, kubadilisha na kupanua aina ya bidhaa za kuuza nje, kuongeza ushindani katika kilimo na utengenezaji, pamoja na kuimarisha uhusiano wa kibiashara kati ya China na Afrika, kama ilivyojadiliwa katika mjadala huo kuhusu mabadiliko haya makubwa ya biashara.
The China 15th Five-Year Plan focuses on the youth innovation and international exchanges, and that fits perfectly with what we are trying to do here. Zero tariffs that don't just lower the trade barriers, they open the doors for the ideas, for the digital business, for a whole new generation for entrepreneurs.
Look at history. Nobody has ever done this for Africa before. Look at history. China is giving Africans an opportunity to the future. If you look at the future, and if you look what's happening in Iran right now, if you look at what's happening to the economies in the West right now, what China has done is to simply tell you, here is the key. It's up to you. The door is open. If you sleep, shauri yako, right? In Kiswahili.
Mpango huu unawaruhusu wauzaji bidhaa kutoka Afrika kuingia katika soko kubwa la watumiaji la China bila kulipa ushuru, hivyo kuwezesha mabadiliko kutoka kuuza malighafi kwenda bidhaa zenye thamani zaidi zilizochakatwa, hasa katika sekta za kilimo na utengenezaji. Sera hii inatarajiwa kuharakisha ukuaji wa viwanda barani Afrika kwa kuhamasisha wajasiriamali wa Afrika kujenga uwezo wao na kujiunga na minyororo ya kimataifa ya uzalishaji.
China's big market provides an opportunity for African products, and its announcement to provide zero tariff to products from Africa has a potential to significantly increase African exports to China, hence reducing the imbalance in the flow of goods and services between the two regions.
Viongozi wa makampuni ya kimataifa wamekutana jijini Shanghai wiki hii kwenye mkutano wa kimataifa wa kukuza uwekezaji wa mwaka 2026. Shanghai imejitokeza kwa kuwa lango kuu la kuingiza mitaji nchini China na kuchochea mpango mpya wa maendeleo wa taifa hilo. Tom Wanjala na maelezo.
Mkutano huo uliweka wazi kuwa Shanghai ni kitovu cha uwekezaji katika eneo la delta ya mto Yangtze na China kwa ujumla, huku mpango wa 15 wa miaka 5 ukifungua fursa mpya kwa wawekezaji wa kimataifa kushiriki katika ukuaji wa pamoja.
What gives us confidence is actually the strong strategic planning in China. So with the upcoming 15th five-year plan, we see a lot of elements which resonate very well with our own strategy. The Shanghai industrial policies, also very favorable for us. AI is mentioning biomedicine, it's mentioning semiconductors. That's all we do. But maybe even more important going forward is that we can learn from the ecosystem and this innovativeness in China and participate as a global company.
Our product is a GPU. GPU need a lot of high-speed computing that can do a lot of work from the professional design to gaming, And also the AI inference that can apply to everyone in China. There's a huge market here and a lot of great engineers here. So we start our design here, going to create a business here. This product is completely designed in China.
Maafisa walisema kuwa kuimarisha sekta ya viwanda, huduma na ushirikiano wa sekta mbalimbali kutasaidia kukuza nguvu mpya za uzalishaji zinazotegemea teknolojia na ubunifu.
If you're acting international, you should also be very active in China. And we started investing in China over 10 years ago. We are very serious about this region, and we have a very positive image about China for the next few years.
Mwaka wa 2025, Shanghai ilivutia uwekezaji mkubwa wa miradi yenye thamani ya yuani trilioni 1.3, huku zaidi ya nusu ikienda katika sekta za viwanda, programu na huduma za taarifa.
Kadri msimu wa kilimo cha masika unavyoanza kaskazini mwa China, sekta ya kilimo inaendelea kubadilika kwa kutumia teknolojia za kisasa na mbinu bora za usimamizi wa rasilimali za maji. Wakulima na mamlaka za kilimo wanatumia vifaa vya kiotomatiki na mifumo ya kisayansi ili kuongeza ufanisi wa umwagiliaji, kuokoa maji na kuboresha uzalishaji wa mazao. Ronald Mutie anaripoti.
Msimu wa kilimo cha masika umeanza kaskazini mwa China. Wakulima katika majimbo ya Shanxi na Hubei wamekuwa wakitumia mbinu za kisayansi za usambazaji maji pamoja na mashine za kiautomatiki ili kufanya umwagiliaji wa maji kwa wenye ufanisi zaidi. Katika kaunti ya Kuwo, mkoa wa Shanxi, roboti za unyunyiziaji maji zinazojiendesha zenyewe zinafanya kazi katika mashamba ya ngano ili kutekeleza umwagiliaji kwa usahihi.
The autonomous sprinkler robot adopts Beidou navigation satellite system. Its spraying radius can reach up to 90 meters, conserving about 55% of water and improving labor efficiency by over 85%.
Mbali na roboti hizo, mamlaka za kilimo za eneo hilo zinahimiza matumizi mapana ya vifaa vya kuokoa maji.
Our county has about 17,300 hectares of wheat, including about 100,000 dedicated to water-saving irrigation. By adopting methods such as drip irrigation, micro-spray irrigation, and smart irrigation robots, we can achieve around 45% water savings and reduce fertilizer use by 20 to 30%.
Wakati huo huo, awamu ya pili ya mradi wa kusukuma maji wa Dongle katika mfumo wa umwagiliaji wa mto Njano katika kaunti ya Fuping, mkoa wa Shanxi, kaskazini magharibi mwa China, umefungua kikamilifu milango yake ya maji ya kiotomatiki ili kuhakikisha upatikanaji thabiti na wa kuaminika wa maji kwa mashamba.
This year we have implemented automation across all sluice gates. Compared with the traditional methods, they have enhanced efficiency in water resource allocation, not only reducing water loss but also improving the accuracy and reliability of water supply.
Takwimu za hivi karibuni kutoka kwa Wizara ya Rasilimali za Maji zinaonyesha kuwa hadi majimbo 16 nchini China yameanza umwagiliaji wa masika, yakitoa jumla ya mita za ujazo bilioni 4.9 za maji kumwagilia maji katika zaidi ya hekta milioni 50 za mashamba.
Beijing imezindua kituo cha kisasa cha huduma za wazee kinachotumia roboti katika eneo la Yizhuang, kikilenga kuboresha huduma na ustawi wa wazee. Kituo hicho bunifu kinachanganya teknolojia na huduma za kijamii na kinatajwa kuwa cha kwanza cha aina yake duniani. Ripoti ya Jacob Mogoa inatufahamisha zaidi.
Kituo hicho kinachochukua eneo linaloweza kutumika la takriban mita za mraba 1100 katika jamii ya Ronghua ya Yizhuang kimewekewa zaidi ya aina 40 za roboti mahiri zinazowahudumia wakazi wazee kwa huduma kama vile masaji na mazoezi ya urekebishaji afya. Wakazi wazee pia wanaweza kucheza michezo ya mezani na roboti na kunywa kikombe cha chai ya moto iliyotengenezwa na roboti hizo.
Kituo cha huduma za wazee kinatoa shughuli mbalimbali zinazojumuisha karibu kila kitu: michezo, kucheza dansi, kuimba na mengi zaidi.
Mkuu wa ofisi ya jamii ya usalama wa maisha wa watu Jang Li amesema kuwa kituo hicho kimebuniwa kwa mfumo wa kipekee unaochangia huduma za msingi, uboreshaji wa miundombinu inayofaa wazee pamoja na huduma zilizosaidiwa na roboti. Alifafanua kuwa tofauti na vituo vya kawaida vya huduma za wazee, kituo hicho kina lengo la kuimarisha ubora wa huduma kupitia teknolojia ya kisasa. Aidha, alisema wataendelea kukusanya maoni na mapendekezo kutoka kwa wazee ili kuyafikisha kwa watoa huduma.
hatua itakayosaidia kuboresha utendaji wa roboti na kuhakikisha mazingira yanaendeshwa kwa ufanisi na kwa njia salama. Kituo hicho kinatarajiwa kuhudumia makumi ya maelfu ya wakazi ndani ya jamii hiyo na kupokea zaidi ya ziara 300 kwa siku. Kituo hiki cha huduma za wazee ni sehemu ya miradi ya majaribio ya Beijing inayolenga kupanua matumizi ya huduma mahiri za wazee katika mazingira na maeneo mbalimbali.
Meli ya pili kubwa ya kitalii iliyojengwa nchini China, Adora Flora City, itafanya jaribio la kushusha boti za uokoaji wiki ijayo. Hii ni kwa mujibu wa kampuni ya ujenzi wa meli ya China. Simiyu Wanjala anaarifu zaidi.
Meli hii kubwa ya kitalii imepangwa kutoka kizimbani tarehe 20 mwezi Machi kwa ajili ya hatua inayofuata ya majaribio ya kufungwa bandarini, huku majaribio ya baharini yakitarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Mei, kampuni hiyo imesema. Lengo kuu la jaribio la kushusha boti za uokoaji ni kuthibitisha kuwa boti hizo zinaweza kushushwa moja kwa moja kutoka melini kwa urahisi na kwa ufanisi mkubwa zaidi. Baada ya kushushwa, pia kutafanyika jaribio la uendeshaji ili kupima uwezo wa boti hizo kufanya kazi na kuhakikisha kwamba zinakidhi viwango vyote vinavyohitajika vya usalama. Kwa uzito wa jumla wa tani 144,900, meli hii ya kitalii inaashiria hatua nyingine kubwa zaidi mbele katika uwezo wa China wa kujenga meli kubwa zaidi za kitalii duniani. Ikilinganishwa na meli ya kwanza kubwa ya kitalii iliyojengwa nchini humo, Adora Magic City, chombo hiki kipya kina maboresho kadhaa ya ubunifu na ujenzi. Kwa mujibu wa kampuni hiyo ya ujenzi wa meli, meli hii ni ndefu zaidi kwa mita 17, ina maeneo ya umma yaliyopanuliwa pamoja na kuboreshwa kwa vyumba tofauti ndani yake. Meli ya Adora Flora City inatarajiwa kuendesha shughuli zake zote ifikapo mwisho wa mwaka huu 2026.
Sekta ya maziwa ya ngamia imeibuka kuwa chanzo kipya cha kukuza uchumi katika kaunti ya Huocheng mkoani Xinjiang, huku ikichangia kuboresha ajira na kipato cha wafugaji. Kupitia rasilimali zake za asili na mbinu za kisasa, kaunti hiyo inaendeleza mifumo endelevu ya ufugaji na utalii wa ikolojia. Zakia Pong anatufahamisha zaidi katika sehemu yetu ya Ifahamu China.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Sekta ya maziwa ya ngamia imekuwa kichocheo kipya cha ukuaji wa uchumi katika kaunti Huocheng mkoani Xinjiang, kaskazini magharibi mwa China, na kuboresha ajira kwa wafugaji na kipato. Kaunti hiyo iliyoko sehemu ya kaskazini chini ya mlima Tianshan inajivunia eneo kubwa la uwanda wa asili wa nyasi na vyanzo vya maji safi. Ikitumia hazina hii ya kipekee ya asili, kaunti hiyo imeanzisha njia mpya ya maendeleo inayojikita katika ufugaji wa kitaalam na utalii wa ekolojia. Kwa kutumia msingi wake wa kilimo na ufugaji wa jadi, kaunti hiyo imeimarisha sekta ya maziwa ya ngamia kwa kuendeleza vituo vya kisasa vya kuzalisha kupitia mfumo wa sekta zinazoingiliana, mashirikisho na wafugaji wa huko. Wakati wa mchakato wa kuboresha viwanda kilichoongoza katika uzalishaji wa maziwa ya ngamia kimechukua hatua za kivitendo kutumia vigezo vya kitaifa kwa bidhaa za maziwa ya ngamia, kutengeneza maziwa halisi ya unga ya ngamia kutokana na vitendo vya jadi vya kuzalisha. Bidhaa hizo zinauzwa kote nchini kupitia njia za moja kwa moja mtandaoni na nje ya mtandao, huku bidhaa za ubora wa juu zilizochaguliwa zikiingia katika soko la kimataifa kupitia biashara ya mtandaoni ya kuvuka mpaka. Kwa mujibu wa Wang Xishen, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Fencao Pasture Dairy, mwaka jana kampuni hiyo imetumia kikamilifu vigezo vilivyoboreshwa Vya kitaifa kwa sekta ya maziwa ya ngamia, kuzindua hati kiongozi ya nguvu ya maziwa ya ngamia ya asili kwa malisho, vyanzo vya maziwa na mbinu za uzalishaji. Mauzo ya bidhaa za kampuni hiyo yamezidi yuan milioni 100 ndani ya mwaka mmoja. Wakati huo huo, kampuni hiyo pia imesaidia ajira tulivu kwa wafugaji wa huko ambao kipato chao kwa mwezi kwa sasa kinafikia zaidi ya yuan 6,000. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Na mtazamaji, sasa ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua kwa njia rahisi na ya kuvutia. Karibu tujifunze pamoja.
Hamjambo, karibuni katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote.
第九课，你今天做什么了？
Sikiliza rekodi hii na usome.
香蕉，香蕉，熊猫，熊猫。
Sasa tunajifunza maneno mapya. Tafadhali soma baada ya sauti zilizorekodiwa.
水果，水果，了了，画画，没有，没有。
Kinachofuata, tuangalie matumizi ya maneno haya.
水果，
Tafadhali soma nami maneno haya.
吃水果，
吃水果，
很多水果。
很多水果。
了，
你吃什么了？
你吃什么了？
画，
画小鸟，
画小鸟，
画画。
画画。
没，没有。
我没吃香蕉。
我没吃香蕉。
Kuna nini kwenye jokofu? Tafadhali niambie kuna tunda gani kwenye jokofu. Kama ukijibu kwa usahihi, utapata tunda hilo. Njoo ujaribu.
这是什么水果？
橙子，
这是什么水果？
菠萝，
这是什么水果？
香蕉，
这是什么水果？
草莓，
这是什么水果？
葡萄，
这是什么水果？
西瓜。
Kula ice cream. Tafadhali wasaidie watoto kusoma maneno mapya kwenye ubao mweupe. Kama ukiyasoma sawa, utapata ice cream. Njoo uwasaidie.
水果，画了没有？香蕉，熊猫。
Kazi ya nyumbani kwa leo ni kusoma maneno mapya. Kesho tutaendelea kucheza mchezo wa maneno.
再见。
Naam, ni hulka ya kimaumbile kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Na kufikia hapa, mtazamaji, sina la ziada la kuhitimisha kipindi cha Nuru ya Mashariki kwa siku ya leo, lakini kabla sijaondoka, chukua hii. Hasadi tunazohusudiwa sio kwamba tunamiliki kitu, hapana, ila tu wanatuona tunapitia magumu na bado tunatabasamu. Mimi ni Khamis Darwish, maasalam.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.